Baba Mwenyezi twakuomba, wabariki watawa wote. Mungu Baba Mwenyezi twakuomba, wabariki watawa wote.
Washike sana neno lako wewe,
wajenge taifa lako,
wafanye kazi zako siku zote,
wakupendeze siku zote. Bariki shirika letu lizidi kusambaa, bariki na kazi zetu, kazi za mikono yetu. Bariki shirika letu lizidi kusambaa, bariki na kazi zetu, kazi za mikono yetu.
Tumejumuika kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Basi katika misa hii tuna nia ambazo tungependa kuombea. Tutamwombea Sister Agnes Lucy Lando na Sister Veronica Mora Ugoti ambao wanasherehekea miaka 30 tangu wafunge nadhiri yao. Alafu tutamwombea babake Sister Lando ambaye aliaga kama miaka miwili zimepita, anaitwa Marin Mwongo. Alafu tutamwombea mama yake pia ambaye anaitwa Josephine Aoko. Muombee katika misa hii, Mungu azidi kumbariki. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu ili tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu ya misa. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwami, ukutire nende zimbabasi. Mwami, ukutire nende zimbabasi. Ukutire nende zimbabasi, Mwami. Ukutire nende zimbabasi, Mwami. Ukutire Mwami, ukutire nende zimbabasi. Ukutire nende zimbabasi, Mwami. Ukutire nende zimbabasi, Mwami. Ukutire Mwami, ukutire nende zimbabasi. Kristu, ukutire nende zimbabasi. Kristu, ukutire nende zimbabasi. Kristu, ukutire nende zimbabasi. Kristu, ukutire nende zimbabasi. Ukutire nende zimbabasi, Kristu. Ukutire nende zimbabasi, Kristu. Ukutire Kristu, ukutire nende zimbabasi. Ukutire nende zimbabasi, Kristu. Ukutire nende zimbabasi, Kristu. Ukutire Kristu, ukutire nende zimbabasi.
Niwe wonyene Mwami mukali Yesu Kristo nende Mwoyo Mtakatifu muluyali lwa Nyasaye Tata, amina. Luyali lube mwikulu wa Nyasaye Tata, luyali lube mwikulu wa Nyasaye Tata, nende mirembe chibe mushibala kubandu bakhwenya bulayi. Luyali lube mwikulu wa Nyasaye Tata, luyali lube mwikulu wa Nyasaye Tata, nende mirembe chibe mushibala kubandu bakhwenya bulayi.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utugawie sisi watumishi wako neema ya mbinguni, kwa kuwa kuzaliwa kwake Kristo na Bikira Mtakatifu kumekuwa chanzo cha wokovu wetu. Sikukuu ya kuzaliwa kwake Bikira Maria ituongezee imani. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Neno lake Bwana Mungu silaha ya mapambano, mapambano, silaha ya mapambano dhidi ya Ibilisi. Haya ndiyo mapambano dhidi ya muovu. Neno lake Bwana Mungu silaha ya mapambano, mapambano, silaha ya mapambano dhidi ya Ibilisi. Haya ndiyo mapambano dhidi ya muovu. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, mtawala. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, mtawala. Neno lake Bwana Mungu linashinda mbinu zote, mbinu zote, linashinda mbinu zote dhidi ya Ibilisi. Haya ndiyo mapambano dhidi ya muovu. Neno lake Bwana Mungu linashinda mbinu zote, mbinu zote, linashinda mbinu zote dhidi ya Ibilisi. Haya ndiyo mapambano dhidi ya muovu. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, mtawala. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, mtawala. Neno lake Bwana Mungu linapenya mbinu zote, mbinu zote, linapenya mbinu zote dhidi ya Ibilisi. Haya ndiyo mapambano dhidi ya muovu. Neno lake Bwana Mungu linapenya mbinu zote, mbinu zote, linapenya mbinu zote dhidi ya Ibilisi. Haya ndiyo mapambano dhidi ya muovu. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, mtawala. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, mtawala.
Neno la Mungu ametoa mwili na akawa Kristo.
Paulo kwa Warumi, Warumi 8:28 hadi 30. Twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, wale aliowaita kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, Yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita. Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Nitafurahi sana katika Bwana.
Nitafurahi sana katika Bwana.
Nitafurahi sana katika Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana.
Nitafurahi sana katika Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana.
Nitafurahi sana katika Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana.
Nitafurahi sana katika Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana.
Nami nimezitumainia fadhili zako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako.
Nitafurahi sana katika Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana.
Naam, nimwimbie Bwana, kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu.
Nitafurahi sana katika Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana.
Nitafurahi sana katika Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana.
Nitafurahi sana katika Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana.
Tusimame kwa shangilio. Haleluya. Ee Bikira Maria Mtakatifu, umebarikiwa na unastahili sifa zote, kwa kuwa huwa la haki, Kristu Mungu wetu amezaliwa na wewe.
Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristu kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atamchukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Injili ya Kristo.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo tena.
Milele na milele. Amina.
Unajua wengi huku napaswa kuangalia huku au ni Na leo tumejumuika ili kusherehekea sikukuu ya Maria, kuzaliwa kwake Maria, alafu kusherehekea miaka 30 ya Sister Lando na Sister nani? Mora Veronica. Funga nadhiri, walifunga nadhiri miaka 30 zimepita. Baadhi yetu hatujafikisha miaka 30. Ni miaka nyingi. Sasa nilipokuwa nawaza, nilipokuwa najiandaa kwa ajili ya homilia ya leo, nilifikiria, nikafikiria, nikaomba, nikaomba, nikasema haya, wacha nianze kwa kumshukuru sister kwa kunipatia nafasi hii kuhubiri katika sherehe yake. Miaka 30 si kidogo. Kweli uongo? Haya, naomba tumpigie makofi tena. Alafu nitamshukuru Padri Father Alex, ningesema mapadri, na Father Peter kwa kubali kwamba sherehe hii ifanyike katika kanisa hili. Wakakubali kwamba na mimi nisherekee, niwe ni wao wanapaswa kusherekea, lakini angalau wamenialika. Nashukuru sana mapadri hao. Alafu ya tatu ningependa kumshukuru mama. Nimeshaambiwa kuhusu mama kwa kuzawadisha kanisa, sio kwa shamba tu, lakini kwa kujenga pia na kuimarisha imani ya Wakatoliki katika sehemu hii. Naomba tumpigie mama. Basi homilia, nikasema sitaleta mambo ya teolojia, nitaelezea tu kuhusu imani yetu kimsingi. Sasa nilipokuwa naandaa hiyo homilia, kilichokuwa kinakuja akilini ni ile imani ambayo mimi mwenyewe nilipokea nilipokuwa mdogo. Tulikuwa tunafanya katekesi, tulikuwa tunaita katekisimu, sijui siku hizi mnahitaji katekisimu. Wakati tulikuwa tunahudhuria katekisimu, kuna swali moja ilikuwa tunaulizwa kila wakati. Tulikuwa tunaenda kama wanafunzi, tulikuwa wadogo mno, tulikuwa miaka kama ngapi? Miaka 7 8 hivi. Swali ya kwanza kila asubuhi ni kwa nini umeumbwa? Mbona umeumbwa? Kwa nini Mungu kakuumba? Bado nakumbuka jibu la hilo swali, na ni jibu ambalo nimeishi nalo muda huo, na ni msingi wa imani yetu. Kwa nini nimeumbwa? Unaweza kunijibu? Haya, usinijibu, mimi nitakujibu. Nimeumbwa ili nimjue Mungu, ili nimpende, alafu nimtumikie. Nimeumbwa ili nimjue Mungu, niweze kumpenda na kumtumikia.
Hewa, iwe ni familia, iwe ni historia, iwe ni mila, iwe ni nywele, iwe ni ndimi, sikio, kila kitu. Kwamba hivi vyote vimeumbwa ili kunisaidia mimi kumjua Mungu, kumpenda na
Tumikia.
Na hivi vyombo ni kama zawadi Mungu amenizawadiisha nazo. Kwamba hizi zawadi ambazo Mungu amenipatia zinapaswa kunielekeza kwake Mwenyezi Mungu. Napaswa kuvitumia kadiri vinavyoniwezesha kumjua Mungu, kumpenda na kama havinisaidii kumjua Mwenyezi Mungu, kama vinakuwa vikwazo, sipaswi kuvitumia. Kwa mfano sasa, nikila nikafurahia chakula, je, ninabaki katika ile furaha ya kufurahia chakula au kule kufurahia ile furaha iliniambia kidogo kuhusu Mwenyezi Mungu? Ni hivyo. Wakati nina rafiki, yule rafiki nafurahi kukaa naye, lakini je, ni rafiki tu au ule urafiki unanisaidia kumjua Mungu zaidi? Hewa ninayopumua, ninapoipumua nafurahia kupumua, lakini je, nabaki katika zawadi au zawadi inanielekeza kwa yule ambaye ananizawadisha, yule Muumba? Sasa utagundua kwamba mara nyingi tumebaki katika zawadi, tumefurahia vyombo vyote ambavyo Mungu ametupatia, lakini tunabaki hapo. Tunafurahia urafiki, kweli uongo? Tunafurahia kula, kweli uongo? Tunafurahia maisha, kweli uongo? Unaposikia muziki unafurahia, kweli uongo? Lakini ni kana kwamba tumebaki katika zawadi, tumesahau yule ambaye anatuzawadisha kupitia zile zawadi, yule muumba ambaye ameumba vyote. Basi katika sherehe ya namna hii kama hii ya leo, tunakumbushwa msingi wa imani yetu. Sister Lando, tunasema Lado, kuna Lado pia na kuna Lando pia. Miaka 30 amefunga nadhiri. Na tunaposema nadhiri ziko ngapi?
Tatu.
Ya kwanza
Utii. Utii.
amefunga nadhiri tatu. Ya kwanza utii, ya pili umaskini, ya tatu usafi.
Utii. Umaskini. Usafi.
Usafi au usafi wa moyo. Mara nyingi tunasema usafi wa roho. Kwa hivyo nadhiri tatu hizo amefunga: ya kutii, ya kuwa maskini mfukara, alafu na usafi wa moyo. Hebu tuviangalie hivyo hizo nadhiri ambazo amefunga. Ya kwanza, anaposema kwamba anatii, anakubali kwamba Mungu amemuumba akampa uhuru ya kuchagua anachotaka, na alifurahia kuchagua kila anachotaka. Lakini baada ya kuchagua humu duniani akagundua kumbe kule kuchagua haimtoshelezi, haimpi, hapati ile furaha ya kudumu. Ndio unafurahia kuchagua kila wakati, kuwa huru, unafanya unachotaka. Basi kisha fanya unachotaka, baada ya hapo ile furaha unayopata haidumu. Utafurahia kufanya unachotaka basi, alafu inaishia hapo. Basi akasema, kwa vile ile furaha ambayo nahitaji, ile furaha ambayo naomba kutoka kwake Mwenyezi Mungu, kwa vile sina haki ya kuipata kupitia kwa uhuru wangu, basi nampa Mungu hiyo zawadi ambayo amenipatia, na naomba kwamba sio nia yangu sasa iwe inafanyika, lakini nia ya nani? Matakwa ya nani? Sasa anaweka nia yake pembeni, alafu anachukua nia yake Mwenyezi Mungu. Na atajuaje kwamba anatenda nia ya Mungu? Ndipo sasa utii, kwamba yuko kwenye shirika, na kwenye shirika wana kile tunaita constitution.
Kwenye shirika kuna yule mkuu wa shirika. Sasa yeye anaahidi, anamwambia Mwenyezi Mungu, kupitia kwa huyu mkuu wangu wa shirika, anachoniambia nitachukua kila anachoniambia kuwa ni nia yako kwangu. Sasa nia yake ameweka pembeni, anatafuta nia ya Mwenyezi Mungu. Hiyo nia ya Mwenyezi Mungu anasema nitaiona kupitia kwa mkuu wa shirika. Mkuu wa shirika akiniambia fanya hivi, nitafanya, huku nikiamini kwamba ni Mungu basi ananiomba nifanye hivi. Mkuu wa shirika niambia nenda huku, kibinafsi labda sitaki kwenda, nia yangu basi labda sitaki, lakini kwa vile ameniambia nitachukua hiyo nia, hiyo nani yake kuwa ni nia ya Mwenyezi Mungu. Ndio hapa hiyo ndio tunaita utii, nadhiri ya utii. Unaweka uhuru wako pembeni, unatafuta nia yake Mwenyezi Mungu. Hiyo nadhiri ya kwanza. Ya pili, ya ufukara. Ya ufukara ni kama nilivyosema kwamba kila kitu kimeumbwa humu duniani. Mwenyezi Mungu ametupatia zote, unavitumia unavyotaka, lakini ukitaka kuvitumia ili kwamba vinakuelekeza kwake Mwenyezi Mungu, itabidi uitumie kama zawadi ambazo vinakuelekeza kwake Mwenyezi Mungu. Sasa nadhiri ya ufukara inamaanisha kwamba hana chochote, atatumia tu kadiri vinamwelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kama vimwelekezi huko havitumii. Akiwa na gari, gari sio yake, gari ni kwa ajili ya usafiri, ataitumia kusafiri ambapo anahitajika. Kama hahitajiki basi hatalitumia. Pesa kadhalika, vifaa vya kidunia, hata vitu mmoja wetu amefaidika na mwili, tunavitumia kama tunavyotaka, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ikinisaidia kujenga uhusiano na Mwenyezi Mungu, basi ndio hivyo nataka. Ndio nadhiri ya useja. Basi kwa miaka 30 alikuwa amemwahidia Yosefu kwamba atakuwa mume na mke. Hapo alikuwa anafanya nia yake. Mungu naye akasema kumbe ana mpango wake. Akamtuma malaika anaitwa nani? Aje? Huku nimeshamwahidia Yosefu kwamba atakuwa mume na mke. Sasa itawezekanaje? Lazima aliwaza kwa muda mrefu. Lakini kwa vile alijua kwamba yote yanatoka kwa Mungu, hata urafiki wake kati yake na nani? Na Yosefu ni zawadi ambayo Mungu alimpa. Basi akasema yote yanatoka kwa Mungu. Akasema basi mimi ni mjakazi wako, nitendewe ndivyo neno. Basi akaweka uhuru wake pembeni, akafuata uhuru wa nani? Wa Mungu. Ndio hiyo Maria ambayo tunamsherehekea leo. Msichana alikuwa mdogo sana, alikuwa miaka 16 tu au 14 sijui. Lakini aliweza kugundua kile ambacho tunaongelea swala sasa hivi. Basi tunapojenga uhusiano na mama, ikawa Mwenyezi Mungu anavitumia kulijenga taifa la Mungu. Basi hiyo ni changamoto kwako na kwangu. Tuzidi kumwombea, lakini tujiombee wenyewe pia, ili kupitia kwa mfano wake na sisi tuweze kufanya kama alivyofanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana umeniita mimi, Bwana umeniita, nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako. Bwana umeniita, nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako. Bwana umeniita, nikufuate. Unijaze upendo Bwana, unijaze upendo, nikufuate.
Faraja Bwana, unijaze faraja, nikufuate. Unijaze faraja Bwana, unijaze faraja, nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako Bwana, umeniita nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako Bwana, umeniita nikufuate. Unijaze furaha Bwana, unijaze furaha, nikufuate. Unijaze furaha Bwana, unijaze furaha, nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako Bwana, umeniita nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako Bwana, umeniita nikufuate.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty and eternal God, I, Sister Mary Agnes Lucy Lando of the Holy Cross, renew with my whole heart the vows of poverty, chastity, and obedience, which I made at my profession 30 years ago. I beseech thy powerful goodness through the precious blood of Jesus Christ and through the intercession of the Blessed Virgin Mary, to grant me the grace to be faithful to them till death. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Lay your hands on me, O Lord my God, and confirm what you have heard deep within my heart.
Give praise to the Father Almighty, to His Son Jesus Christ the Lord, to the Spirit who dwells in our hearts, both now and forever. Amen. Lay your hands on me, O Lord my God, and confirm what you have worked deep within my heart. Imetimia miaka 30 sasa ya utumishi wake Mungu wetu Baba. Haya, njooni watu wote, njooni wote, ni sherehe, ni sherehe, ni jubilee, ni jubilee, ni jubilee, ni mwaka wa shangwe na heri. Ni jubilee, Mapendo ni jubilei, ni jubilei leo, ni jubilei leo, ni mwaka wa shangwe na heri. Ni jubilei, ni jubilei leo, ni jubilei leo, ni mwaka wa shangwe na heri. Huu ni mwaka wa kusema asante kwa familia, shirika la Maria, na kutekeleza wito wa mapendo na utumishi. Utumishi ni jubilei, ni jubilei leo, ni jubilei leo, ni mwaka wa shangwe na heri. Ni jubilei leo, ni jubilei leo, ni jubilei leo, ni mwaka wa shangwe na heri. Sadaka yangu ni moyo mnyofu tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana upendezi, na dhabihu za kuteketeza. Kwa hivyo mimi ningalikutolea sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu uliobondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendeza na dhabihu za haki, kutoka mambo ya unyofu, litolewe juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliobondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Salini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake takatifu.
Bwana, binadamu wa mwanao wa pekee ututie shime. Yeye alipozaliwa na bikira hakupunguza ubikira wa mama, bali aliutakasa. Tunakuomba atuondolee dhambi zetu, aiwezeshe na sadaka yetu kukupendeza. Naomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukutukuze katika kusanyiko la watakatifu wote, na hasa tunapokumbuka Bikira Maria mwenye heri, tuushangilie wema wako kwa wimbo mzuri. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani na kuonyesha wingi wa rehema zako tangu milele. Umeuangalia unyenyekevu wa mjakazi wako, na kwa njia yake umetujalia Mwokozi wa watu, yaani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo jeshi la malaika waabudu utukufu wako na kufurahi milele yako, na kufurahi milele mbele yako. Nasi tuungana nao tukisema kwa unyenyekevu. Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wafurahi sadaka safi. Basi tunakusihi, Ee Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Tunakitangaza kifo chake Bwana. Tunakitangaza kifo chake Bwana. Tunautangaza ufufuko wake. Tunautangaza ufufuko wake. Tunatumaini atakuja tena. Tunatumaini atakuja tena.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyu mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Na kuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutuliza nayo. Utujalie sisi tunaolisha mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu ambaye tunasherehekea kuzaliwa kwake siku ya leo, Mtakatifu Yusufu mchumba wake msafi, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Imarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Norman, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako, ee Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Mkumbuke mtumishi wako Father Daniel Mwangi uliyemwita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristu kwa ubatizo. Mjalie ashiriki pia ufufuko wake siku ya ufufuko. Kristo atafananisha miili yetu na mwili wake mtukufu. Pia wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Ndipo utakapofuta machozi yetu yote, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina. Amina. Haleluya.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu Kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
E Mwana Kondoo,
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Ee Mwana Kondoo, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Ee Mwana Kondoo, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu tulioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Umeliburudisha kanisa lako kwa sakramenti takatifu. Kanisa linashangilia kwa furaha kuzaliwa kwake Bikira Maria Mtakatifu, ambao ulikuwa tumaini la ulimwengu wote na pambazuko la wokovu wetu. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
My soul is filled with joy.
He
He has looked upon his servant. He has visited his people.
Na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu. Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu hata nizeeke. Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu hata nizeeke. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi nimsifu Bwana. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi nimsifu Bwana. Nitalitangaza neno la Bwana Muumba wangu milele na milele, mpaka nitembee na fimbo. Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu hata nizeeke. Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu hata nizeeke. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi nimsifu Bwana. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi nimsifu Bwana. Nitalihubiri neno la Bwana Muumba wangu milele na milele, mpaka nitembee na fimbo. Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu hata nizeeke. Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu hata nizeeke. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi nimsifu Bwana. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi nimsifu Bwana. Atukuzwe Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote milele. Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu hata nizeeke.
Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu hata nizeeke. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi nimsifu Bwana. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku